Kuna njia za ziada ambazo tunapendekeza serikali iweze kuzichukua ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kasi ya ukuaji na usambazaji wa virusi hivi. Baadhi ya njia tunazopendekeza ni pamoja na serikali kuzuia safari za kwenda au kuingia nchini kutoka nchi kama Italy, Iran, South Korea, China, Hispania, Ujerumani, Uingereza na Marekani. Na vile vile tunashauri kama itaonekana kwamba maeneo mengi ambayo watu wanaingia kutoka nchini ambayo yameathirika na virusi hivi, serikali itangaze kufunga mipaka kwa muda ili kuzuia watu wanaoingia na watu wanaotoka, kwa sababu uthibitisho mpaka sasa ni kwamba watu wengi ambao wamekutwa na virusi hivi ni watu ambao wametoka nje ya Tanzania. Serikali pia ichukue hatua ya kwa mtu yoyote ambaye aliyesafiri na kurejea nchini kwa takriban wiki 3 kutoka sasa katika nchi ambazo zimetajwa hapo juu, ajitokeze na awekwe kwenye uangalizi maalum. Na kwa watu ambao wameingia nchini kutoka nchi hizo wawekwe chini ya uangalizi karantini kwa muda wa siku 14. Tunaendelea kusisitiza kwamba mikusanyiko ya zaidi ya watu angalau 100 isiwepo. Tunajua ni kazi ngumu, ni wakati mgumu, na hasa kwa sisi ambao ni vyama vya siasa ni hali ngumu zaidi, kwa sababu tunapaswa kuzungumza na wananchi, lakini kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunazuia uwezekano wa virusi hivi kusambaa kwenda kwa wananchi wengi zaidi, ni muhimu sana kuzuia mikusanyiko ya watu wowote ambao wanazidi watu 100. Lakini ni muhimu pia kuangalia uwezekano wa serikali kutokusubiri kuulizwa na vyombo vya habari wanapotoa taarifa kuhusiana na ugonjwa huu. Ni muhimu sana kwa serikali yenyewe, kwa Kiingereza wanasema kuwa proactive, kwa kutoka na kuzungumza mara kwa mara na vyombo vya habari na kuruhusu maswali ya waandishi wa habari, ama awe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama jinsi ambavyo tunavyoona marais na wakuu wa serikali wa nchi zingine wanavyofanya kila siku. Mfano rais wa Marekani, waziri mkuu wa Uingereza, chancellor wa Ujerumani, kila siku wanazungumza na wananchi wao kupitia vyombo vya habari na kuruhusu maswali kwa vyombo vya habari na wataalamu pia kutoa ufafanuzi wa masuala haya. Kuna haja kubwa sana kwa sababu ya kuepuka taarifa za uzushi na mtafaruku ambazo zinaweza zikatokea kutokana na hali hii ambayo tunakumbana nayo. Chama chetu pia kinawaambia Watanzania wawe na utulivu. Ni rahisi sana kwa sisi wanadamu inapotokea mambo kama haya kuwa na hali ya taharuki, kuwa na hali ya panic wanayosema kwa Kiingereza. Ni muhimu sana kuwa na utulivu, kwa sababu ndio ambao utaweza kusaidia namna ya kuweza kudhibiti hali ambayo tunayo. Moja ya jambo la muhimu sana ambalo linapaswa kuzingatiwa ni kwamba tumeona kwenye nchi ambazo zimepatwa tatizo hili la corona kuna taharuki kuhusu chakula. Watu wanaenda kununua vyakula kuweka ndani kwa sababu maelekezo ni kupunguza msongamano. Kwa hiyo masokoni kuna misongamano, kwenye masupermarket kuna misongamano. Kwa hiyo watu wengi wananunua vitu vingi kwa ajili ya kuweka nyumbani. Madhara makubwa yatatokea kwa watu wenye hali ya chini, kwa sababu hawana uwezo kwanza wa kuweka chakula kwa muda mrefu, lakini pili, hawana uwezo huo wa kumudu, kwa sababu maisha yao ni lazima watoke kwenda kutafuta kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Na bahati mbaya sana, akiba ya chakula kwenye ghala la chakula la taifa ni tani 42,000 tu za nafaka, ambazo zinamtosheleza kila Mtanzania kwa siku ama mbili au tatu kulingana na kiwango cha nafaka ambacho Mtanzania anatumia. Kwa hiyo hali si nzuri sana. Kwa hiyo tunaishauri serikali kufanya maamuzi ya haraka kwa kutumia fedha za mfuko wa dharura zilizoko Wizara ya Fedha na Uchumi, yani Emergency Fund, kununua chakula cha kutosha, kukiweka kwenye akiba ya chakula ghala la taifa, yani NFRA, ili pale ambapo patatokea mapungufu makubwa na yatatokea ya chakula kutokana na janga hili, serikali iweze kugawa chakula kwa watu ambao wanahitaji chakula. Jambo lingine ni madhara kwenye uchumi. Tumelieleza hili katika mkutano wetu wa halmashauri kuu tuliofanya tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2020. Madhara ya kiuchumi kutokana na virusi vya corona ni ya dhahiri. Kwa hiyo sio mambo ya kusema kwamba tunasubiri kuona. Tayari tumeona baadhi ya nchi madhara yakiwa tayari yametokea, chumi zao zimeanguka. Uchumi wa China katika kipindi cha mwezi Januari na mwezi Februari umesinyaa kwa zaidi ya 20%. Soko la hisa la hapa Dar es Salaam ndani ya muda wa wiki moja limepoteza zaidi ya shilingi trilioni 2 thamani ya hisa za watu ambazo zimepotea. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba madhara ya kiuchumi yatakuwa ni makubwa sana kutokana na swala hili. Kwa hivyo ni muhimu serikali kufanya uchambuzi wa kina, na hapa ndo nafasi ya Benki Kuu inapoingia, kufanya uchambuzi wa kina ili kuweza kuona maeneo ambayo madhara yake ni makubwa zaidi. Na sehemu ambayo tunaiona ni dhahiri imeshaanza kupata madhara ni sekta ya utalii. Kwa kiasi kikubwa mapato yetu ya fedha za kigeni yanategemea sekta ya utalii. 25% ya mapato ya fedha za kigeni za Tanzania inategemea sekta ya utalii. Na sekta ya utalii ndio mwathirika wa kwanza wa janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa serikali kuhakikisha kwamba inachukua hatua madhubuti kusaidia makampuni ya utalii ili yaweze kujihami, na muhimu kuliko yote kulinda ajira za Watanzania ambao wako kwenye sekta ya utalii. Kwa ufupi kabisa, naomba nirejee baadhi ya masuala kama matano ambayo nimeyaeleza na ni muhimu sana kwa Watanzania kuweza kuyazingatia. Jambo la kwanza ni swala la wasafiri wanaotoka nje na wasafiri ambao wanaingia nchini. Serikali iimarishe hiyo travel ban kwa kuhakikisha kwamba nchi ambazo zimeathirika sana na virusi hivi vya corona, raia wake wasipewe visa za kuingia Tanzania, na Watanzania wanaotaka kwenda kwenye nchi hizi wasiruhusiwe kuondoka kwenda kwenye nchi hizi. Lakini pale itakapobidi, tunashauri kwamba mipaka ya nchi iweze kufungwa, kwa sababu hiyo ndo njia mojawapo ya rahisi ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti usambaaji wa virusi hivi. Na tukifanikiwa kudhibiti, maana yake ni kwamba maambukizi yatapungua na madhara yake yatakuwa ni kidogo sana. Tunarudia kusisitiza kwamba ni muhimu sana kuzuia mikusanyiko ya watu wengi. Tunajua kazi hii ni ngumu. Tunajua ni vigumu sana kwa Watanzania tulivyo watu wa jamii kuepuka kupeana mikono, kuepuka kukumbatiana, kuepuka kuweza kukutana na kuzungumza. Lakini hatuna jinsi, kwa sababu ndio njia rahisi isiyo na gharama ya kuzuia maambukizi ambayo yanaweza kutokea. Lakini katika hili ni muhimu sana, wataalamu wanatuambia kwamba watu wenye umri mkubwa, yani wazee, na watu wenye magonjwa ya sukari na magonjwa ya moyo ni waathirika wakubwa na wanaathirika haraka na virusi vya corona. Kwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawalinda wazee na wagonjwa wenye magonjwa ya moyo na magonjwa ya sukari wasiweze kupata haya maambukizi. Ndio maana ni muhimu sana kuchukua tahadhari za kuepusha hayo maambukizi. Lakini tumeelezwa umuhimu na wataalamu wametuambia na serikali imetuambia umuhimu wa kunawa mikono. Na tumeelezwa kwamba tunawe mikono Kwa maji yanayotiririka. Tusinawe mikono kwa maji ambayo yamo ndani ya bakuli, kwa mfano ukaingiza mikono ukanawa. Yatiririshe na uhakikishe ile volume ya maji ni kubwa kidogo, na unawe kwa takribani sekunde 20. Ni muhimu wataalamu waweze kutusaidia sekunde 20 za kunawa maji yanayotiririka ni vikombe vingapi, kwa sababu kuna watu ambao hawana maji ya bomba. Kwa hiyo maelekezo yao, haya maelekezo ya maji yanayotiririka yanaweza yasiwasaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wale ambao hawana maji ya bomba, wataalamu waweze kutufahamisha sekunde 20 za maji mengi yanayotiririka ni kikombe cha chupa ya chai vingapi, au ni nusu, au ni kikombe kimejaa, na mtu ayatiririshe namna gani ili kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi haya ambayo yanatokea. Narejea kusisitiza, ni muhimu sana wakati huu, kwanza Watanzania wote kuwa wamoja, viongozi wote wa kisiasa bila kujali itikadi za vyama, tunapaswa kuwa wamoja na kuhakikisha tunatoa maelekezo ambayo yanahami wananchi wetu kuweza kukabiliana na janga hili la corona. Na kwa namna hiyo hiyo, naomba kuwepo utaratibu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweke utaratibu wa kila siku kutoa taarifa kwa kuzungumza moja kwa moja na Watanzania na kuruhusu maswali kutoka kwa waandishi wa vyombo vya habari ili kuweza kutoa ufafanuzi ya masuala ambayo yanaendelea. Si vizuri viongozi kutoonekana na kujificha nyakati za madhara kama haya yanapokuwa yamelitokea taifa. Narejea kusisitiza kuhusu madhara ya uchumi kwenye swala zima la ugonjwa huu, janga hili la corona. Ni muhimu sana kusisitiza ya kwamba uchumi wetu, matumizi ya mtu mmoja mmoja, yaani matumizi ya wewe Mtanzania mmoja mmoja unapoenda sokoni, unapoenda dukani na kadhalika, yanachangia 60% ya pato zima la taifa la nchi yetu. Na wataalamu wanatuelekeza ya kwamba tuhakikishe tunapunguza kuonana, tunapunguza zile social contacts, kukutana, tunapunguza mikusanyiko. Hii maana yake ni kwamba matumizi yatashuka sana, na 60% ya uchumi ambayo inashikiliwa na matumizi binafsi, yani private consumption, maana yake ni kwamba itaushusha uchumi wote chini. Kwa ni muhimu sana kwa serikali kuweza kuhakikisha ya kwamba hatua zinachukuliwa, ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania kuangalia sera za kifedha, namna ya kuhami uchumi usianguke na kuhami matumizi binafsi ya watu yasiporomoke sana. Lakini pili, sera za kikodi, sera za serikali za kikodi, yani fiscal policies, ni lazima zitumike kuweza kuhakikisha ya kwamba ndani ya uchumi kuna fedha kwa ajili ya watu kuweza kutumia kuhami hiyo private consumption isiweze kuanguka. Na isihi Benki Kuu, na namuomba gavana wa Benki Kuu mara moja aache kudhibiti soko la fedha za kigeni, kwa sababu utalii unaumizwa zaidi pale ambapo serikali inashikilia soko la fedha za kigeni badala ya kuacha nguvu za soko kufanya kazi kwenye fedha za kigeni. Ni muhimu sana kutoa pumzi kwa sekta ya utalii, yani kutoa breathing space, kwa kuachia dola ya Marekani iweze kuflow kulingana na soko ambavyo linataka, ili iwe rahisi kuweza kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kupata watalii kidogo na kuweza kudhibiti hali ambayo tunayo sasa hivi. Na kama nilivyoeleza hapo awali, ajira nyingi zitapotea. Makampuni mara nyingi yanapopatikana na matatizo kama haya hukimbilia kupunguza watu kutoka kwenye makazi, na watu wakipungua kutoka kazini, maanake ni kwamba vipato vyao vinaporomoka.
Vipato vikiporomoka, private consumption inashuka, hali ya uchumi itaumia zaidi. Kwa ni muhimu serikali kuchukua hatua ya kuhakikisha tunalinda ajira za wafanyakazi, na hiyo maana yake ni kwamba ni lazima kutoa stimulus package kwa ajili ya makampuni ambayo yanatoka sekta zilizoathiriwa na virusi hivi vya corona. Na mwisho kabisa, tumeona Benki Kuu ya Rwanda imechukua hatua ya kuhakikisha inarahisisha ulipaji wa mikopo kwa watu ambao wamechukua mikopo. Tunafahamu kwamba kuna watu ambao wamechukua mikopo kwenye mabenki na wanapaswa kufanya marejesho ya mikopo hii. Kwa hiyo private consumption inaposhuka, matumizi yanaposhuka, maana yake ni kwamba watu hawa wanakosa wateja, hawataweza kulipa marejesho kwenye mabenki kwa muda mwafaka. Tunapendekeza kwamba Benki Kuu itoe maelekezo kwa benki zote, kwanza kuzuia marejesho katika kipindi cha miezi 3 ambayo inakuja kuanzia sasa, ili watu badala ya kuhangaika na kufanya marejesho kwenye mikopo ya mabenki wahangaike kwanza kuhakikisha kwamba hali ya uchumi wao inakuwa nzuri. Lakini pili, serikali iangalie uwezekano, ifanye uchambuzi kuangalia gharama na kuangalia uwezekano wa kuchukua riba zote za mikopo ambayo wafanyakazi wameichukua, kwa sababu wafanyakazi ndio watakaoathirika sana, hawatakuwa na uwezo wa kulipa mikopo. Serikali ichukue riba tu ya juu ili yenyewe iweze kuwafidia wafanyakazi kwa kuhakikisha kwamba hawaathiriki na swala zima hili la mlipuko wa corona. Baada ya maelezo hayo, tunawasihi wanachama wote wa ACT Wazalendo na tunawasihi Watanzania wote, fuateni maelekezo ya wataalamu namna ambavyo wanawaeleza. Msifanyie utani ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao unaua kweli kweli. Msidanganyike na kuambiwa kwamba haya ni mafua tu. La, ni mafua makali yanayoua. Tahadhari zote ambazo zinatolewa zifuatwe. Tusikilize wataalamu. Na nawasihi pia wanasiasa wenzangu, tuepuke kuingiza siasa kwenye jambo hili, sababu ni jambo ambalo linahusu maisha ya watu wetu. Nimeona baadhi ya wanasiasa wanachanganya siasa na janga kama hili ambalo dunia nzima inahangaika nalo. Juzi tumeona mfano mzuri sana wa rais wa Afrika Kusini ambaye aliita viongozi wote wa vyama vyenye wabunge kulihutubia taifa, kuelezea jambo hili ili kila mtu bila kujali itikadi ya chama chake aweze kuona umuhimu wa kuchukua hatua kukabiliana na janga hili. Hapa Tanzania bado na wala hatujaona hotuba ya mkuu wa nchi, inawezekana bado wanaiandaa, lakini ni muhimu sana wanasiasa tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutoingiza siasa katika janga hili. Ni janga ambalo linamhusu kila mtu, wala haliangalii kadi ya chama cha siasa cha mtu ambaye anaweza kuambukizwa ugonjwa huu. Tunapozungumza kwamba watu wazuiwe kuingia nchini, tuna maana kwamba hata watu ambao wanakuja kutalii wazuiwe kuingia nchini, kwa sababu hizo fedha tutazipata baadaye. Muhimu sasa hivi ni kuzuia maambukizi. Na kwa nchi kama zetu ambazo mfumo wake wa afya ni goigoi, kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu maambukizi yakiwa ni mengi, yakiwa ni makubwa, hospitali zetu zitahemewa, zitashindwa kuhudumia watu, madhara yatakuwa ni makubwa sana. Kwa lazima tuchukue hatua za kuzuia maambukizi haya kusambaa zaidi. Ndio maana tunashauri inapo kwanza zile nchi ambazo zimeathirika sana kama Italy, South Korea, China, Ujerumani, Iran na kadhalika, nchi hizi watu wao wasiruhusiwe kabisa kuingia Tanzania, na Watanzania wasiruhusiwe kwenda kwenye nchi hizo. Lakini kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi, serikali itazame Tufunge mipaka ya nchi bila kujali madhara ambayo yatatokea kwenye sekta ya utalii kama jinsi ambavyo watu wengine wanazungumza. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inaihami sekta ya utalii kwa kuwawezesha wafanyakazi kwenye sekta waendelee kuwepo kazini, na baadaye tutakapokuwa tumedhibiti ugonjwa huu watu wataendelea kuwa na kazi zao kama kawaida. Narudia kusisitiza kumwomba gavana wa Benki Kuu ya Tanzania kuangalia sera za kifedha na kutoa maelekezo kwenye mabenki ili kuwapa nafuu ya marejesho ya mikopo wa Tanzania wote, wa sekta binafsi, wa biashara na wananchi wa kawaida. Na vile vile serikali kuangalia uwezekano wa kuchukua riba za mikopo ya watu wafanyakazi, sababu wafanyakazi wamekopa sana, wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa sekta binafsi, ili kuwafanya waendelee kuwa na uwezo wa kununua, purchasing power, baada ya janga hili la corona kuwa limeondoka nchini kwetu, wataendelea kulipa mikopo yao kama kawaida. Na Wizara ya Fedha iangalie sera za kikodi kwa kuangalia ni namna gani ambavyo itashusha sana kodi kwa hasa kwa watu wa kawaida, ili kuhakikisha ya kwamba tunaweza kwenda na kuepuka watu waendelee kutumia fedha, wawe na kipato na tuweze kuhimili hali ambayo tunakutana nayo kwa muda mfupi. Pia serikali iangalie mahitaji ya viwandani ambayo yanatoka kwenye nchi ambazo zimeathiriwa na corona. Nchi kama za Amerika ya Kusini, China, ambako tunaagiza sukari ya viwandani nyingi. Serikali iangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia watu wa sekta binafsi kupata mbadala ya kupata sukari hiyo na hata mafuta ya kula. Hivi karibuni tutaanza kupata shida ya mafuta ya kula, sababu nchi nyingi ambazo zinatuletea mafuta ya kula ni nchi ambazo zimeathirika na ugonjwa huu. Kwa kuna hatua za haraka za kuchukua, na namuomba mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azungumze na Watanzania ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunadhibiti jambo hili kwa umoja wetu kama Watanzania bila kujali itikadi zetu za vyama. Asanteni sana, nawatakia kila la heri. Chukueni tahadhari ya corona. Asanteni sana.
Asante, naona kuna swali kiongozi. Karibu dada.
Asante, naitwa Sofia Maganga, natokea Kike TV. Tunaona ACT Wazalendo wanajaribu kuishauri serikali hususan kukabiliana na hili tatizo la corona, lakini katika maelezo hapo hatujasikia ushauri wenu juu ya wafungwa waliofungwa. Je, ni kama tumewasahau? Kwa sababu sio kwamba tatizo la corona linazuia watu wasiendelee kufanya makosa na mahakama inaendelea na kazi kama kawaida. Sasa je, tunawalindaje hao wafungwa ambao wapo gerezani? Nyinyi kama ACT?
Kuna swali lingine au ajibu moja moja? Kama kuna swali lingine nafikiri tuchukue yote ili akijibu ajibu yote kwa pamoja. Na mwingine ana swali?
Nadhani hilo hilo.
Hilo moja.
Asante sana. Leo jana jaji mfawidhi, judge in charge wa Mahakama Kuu ya Mwanza, Jaji Rumanyika, Sam Rumanyika, ametoa maelekezo kwa mahakama zote za chini zilizoko kwenye kanda yake za hatua za kuchukua kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunazuia maambukizi kwenye magereza. Na mojawapo ni hatua ya kwamba kesi zote ambazo zina haki ya dhamana watuhumiwa wapewe dhamana mara moja. Na Jaji Rumanyika ameagiza mafaili yote ya kesi zote yaletwe, yaangaliwe, ili wale watu ambao wana haki ya dhamana waweze kupewa dhamana, kupunguza msongamano kwenye magereza na ili kuweza kupunguza uwezekano wa corona kuweza kusambaa magerezani. Na kama mnafahamu kuna msongamano mkubwa sana magerezani, na corona inaambukizwa sana na misongamano. Ndio maana tunazuia na wataalamu wanashauri kuzuia misongamano ya watu wasiozidi 100 magereza na zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo kwanza tunapenda kumpongeza Jaji Rumanyika kwa maelekezo ambayo ameyatoa kwenye mahakama zilizoko kwenye eneo lake. Tunawasihi majaji wafawidhi wengine wa watu ambao wako magerezani, na tunamuomba Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania azingatie hatua ambazo zimechukuliwa na Jaji Sam Rumanyika ili aweze kutoa waraka kwa mahakimu wote mpaka mahakama za mwanzo, ili kesi zote ambazo zina dhamana watu wapewe dhamana, na kesi ambazo zinaweza zikapewa dhamana watu wapewe dhamana ili kuweza kuwaondoa kwenye magereza. Na tunampongeza sana Jaji Rumanyika kwa kuitisha mafaili Ambapo kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 ndio ataanza kushughulika tena na mahakama. Na hii ni hatua kubwa, hatua ya kiuongozi, hatua ambayo inapaswa kuungwa mkono na kila mtu. Naamini Jaji Mkuu ataifanya hatua hii ambayo imetokea Mwanza kuwa ni ya Tanzania nzima.